Za ndani sana hii. Yaani ndani kule nimetoka kuichokonoa huko.
Basi ipige kama ni za ndani kweli, pige unavyopigaga.
Sana kule nimetoka kuichokonoa kule. Bwana ndugu yangu bwana.
Hebu subiri kwanza nikuite. Subiri kwanza nikuite.
Hebu
Subiri kwanza.
Mzee wa Kudere.
kwa kweli.
Ni kabisa.
Asante. Asante. Bwana ndugu yangu bwana, unajua dunia sasa hivi ishakuwa ndogo.
Ndio.
Kuna shehe wangu mmoja mwenyewe anasemaga dunia ndogo. Umeona mfano nakupa dunia ndogo. Umeona ndogo hiyo? Alafu anakuambia arsha Mwenyezi Mungu kubwa. Kubwa, kwa utaelewa hapo mfano uliopo. Dunia ndogo, arshi kubwa. Bwana ndugu yangu, viongozi wameona, wanaonaga kumbe malalamiko ya mashabiki. Bwana huyu mkae mzee, zile wala. Kwa hiyo fulani mbona pango fulani, najua zile watu wanaona.
Yeah.
Basi wakabidi wakae kikao baina ya viongozi na mchezaji. Huyo mchezaji ambaye watu mara nyingi huaga, kuna sometimes wanamuimba, kuna muda wanamkataa. Unajua yani amekuwa baina wa baina, kati kwa kati. Kuna muda anaweza akafurahisha kidogo watu, yes papa. Kuna muda ushaelewa. Kidogo nikufungulieni kodi. Basi unakaa kikao kuzungumza na mchezaji. Mmoja mazungumzo yao viongozi wanataka mchezaji abaki kuwa mshauri wa timu. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Bwana ndugu yangu, sasa tulipofikia hapa mwakani hatuna plan na yeye tena. Yes papa. Yes papa. Plan zetu sisi tunataka sasa wewe uwe mshauri wa hii timu, kwa sababu ana sifa hiyo.
Yeah.
Ana sifa hiyo, timu inapokuwa moto umewaka, yeye ana uwezo wa
Ana sifa ya uongozi.
sometimes hata kuna wachezaji kama watatu hivi walikuwa tayari walisaini timu pinzani, yeye ndo aliwawahi akasema no, tunataka timu tuifikishe. Ana sifa hiyo ya uongozi.
Yeah.
Mchezaji akasema no, haiwezekani. Sasa mimi nikijiangalia bado nguvu ninazo, kama kumaliza nimemaliza kwenu, mimi sitaki kubaki kuwa mshauri wa timu.
Ndio.
Sasa kwa bahati nzuri kuna ofa imekuja mezani ya shilingi milioni 40 kutoka timu nyingine.
We.
Bwana ndugu yangu, wakinengeneka tu kuna 40 yako ipo hapa, uje upumzike kwa Yes Papa. Shema mzuri, uje ufanyaje? Upumzike kwa Yes Papa. Haya sasa viongozi wakabasikiliza kwambie, sisi plan hatuna na wewe msimu ujao. Ila tunakupa sasa chance.
Yeah.
Fikiria, sio msimu huu, msimu huu atamaliza kama kawaida.
Yeah.
Fikiria mpaka msimu unayekuja, yes papa, kwamba utakubali kuwa mshauri au la, tukuache uende zako. Yaani nakwambia uende zako. Hiyo lugha hiyo utaambia baadaye lugha gani ya uende zako? Yes, no doubt. Uende zako. Kwa hiyo Papa yeye mgomo mpaka sasa hivi kwamba hataki kuwa mshauri. Anajiona ana nguvu bado. Na katika kitu ambacho mimi ninachopenda kwa Yes Papa, Yes Papa ni mchezaji ambaye anatumia umri wake, jua.
Yeah.
Anatumia umri wake halisi. Yes, no doubt. Passport yake ni mchezaji ambaye hakuwahi kupunguza umri. Passport yake ni umri halisi kabisa. Moja ya sifa ya Yes Papa. Sawa vizuri. Sasa mwenyewe akijiangalia Yes Papa ajiona kama bado niko vizuri, bado nina uwezo wa kutumbulika.
Ndio.
Kwa nini mnistaafishe, mnipe mshauri wa timu?
Ila sasa mzee wa Kudere inabidi umtungie kidogo kawimbo Yes Papa. Hebu kidogo hapa.
Najua sitaki.
Sports Arena.